Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kusikiliza kilio chetu sisi wana Kagera kuhusu uhaba wa vyombo vya usafiri ili kukabiliana na changamoto kadhaa kwenye halmashauri na wilaya zetu za mkoa wa Kagera. Tumeomba magari haya ili angalau zoezi la sensa lisikwame. Inawezekana kwa kuna hitilafu moja au nyingine kwenye halmashauri zetu katika halmashauri 8, na makarani tunao wengi, tunao makarani 8,014. 8,014 makarani wetu katika mkoa ni watu wengi sana. Kwa leo tunakabidhi magari haya matano. Tunayowakabidhi ni kwamba magari haya yanakwenda kwenye wilaya, yanakwenda kufanya kazi halmashauri ili mkoa wetu upate takwimu za kutosha kuhusiana na mambo ya kuhusiana na data ya idadi ya watu, makazi, ili tuweze kupanga mipango yetu vizuri. Nitoe rai, jana kwa siku ya kwanza nimeona wananchi wakiwa na muonekano na uelewa mzuri kuhusu sensa. Lakini endelee pia kutoa rai kwamba wale wote wananchi waliopo kwenye kaya zao wajitahidi sana kuulinda utamaduni wa Kiafrika na utamaduni wa Kitanzania kuhusu mavazi yao, kuhusu lugha zao. Nimeona kuna jokes kidogo kwenye mitandao kuhusu namna pia mavazi na namna wenzetu makarani wa sensa wanavyopata shida kwenye baadhi ya kaya. Kwa nitoe pia angalizo hili kwamba zoezi hili si zoezi la mizaha, zoezi hili si zoezi la utani. Zoezi hili ni kwa ajili ya kupata takwimu sahihi. Nirudie tena kwa ndugu zangu wana Kagera. Usije ukaona Kagera hakuna stendi nzuri ukaanza kusema kwa nini stendi nzuri iko Dar es Salaam. Ujue kwamba kila mmoja na mchango. Ukihesabiwa umechagua maendeleo. Usije ukaanza kusema kwa nini hatuna hospitali nzuri, kwa nini hatuna sijui soko zuri. Jitokeze leo, toa ushirikiano kwa wanasensa wenzetu. Toa ushirikiano wewe kama mkuu wa kaya kuhesabiwa. Ukihesabiwa unaleta data halisi ambazo zitamsaidia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zitalisaidia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupanga mipango yake vizuri, kipi kielekee wapi na kipi kisielekee wapi. Kwa magari haya niwaombe sana ndugu zangu madereva yakatumike vizuri. Nisingependa sana kusikia kwamba magari haya yamepata hitilafu. Yapate hitilafu za kibinadamu, lakini sio zile hitilafu ambazo zinatokana na dereva kuwa mlevi, dereva kujisahau na vitu vingine vya namna hiyo. Sisi katika mkoa wetu wa Kagera hali ya sensa inakwenda vizuri. Hatujapata hitilafu ya aina yoyote. Wapo baadhi ya watu ambao wamekuwa wakilalamika kwamba jana hawakufikiwa. Sio jambo jepesi hata kidogo kwa siku ya jana kufika kaya zote. Kwa sisi tumeweka utaratibu mzuri kuhusiana na wale wenye vitu wa mitaa na wale wenye vitu wa vitongoji ambao ndio wenyeji wa makarani, kuhakikisha kwamba wanapanga utaratibu mzuri wa namna kuzifikia kaya zao. Na kama kuna kaya let's say 100, basi wazigawe kaya hizo kwamba kaya hii itafikiwa tarehe hii, kaya hii itafikiwa tarehe hii, kaya hii itafikiwa tarehe hii. Na huo ndio utaratibu unaoendelea leo, kwa maana kwamba kutoa taarifa ya tarehe exactly ya kuzifikia kaya hizo.